Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwatal iman, hii ni majlisi ya pili ikiwa ni majawabu kwa kijana muoga asiyekuwa na hoja, mkimbia mjadala, mkufurishaji mkubwa Haji Upepo, hadana Allahu wa iyahu ila alhaqi, juu ya madai yake na maelezo yake kuhusiana na kinachoendelea baina ya Iran na Marekani. Na leo biidhnillahi alkarim tunaizungumzia ile nukta ya msingi kuhusiana na hukumu ya Mashia kama tulivyoahidi juu ya hilo, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wake juu ya jambo hili. Huyu kijana mkufurishaji huyu, inaonekana wazi kupitia maelezo yake na kupitia maneno yake kwamba kwake yeye Ashiatu Rafidha qatalahumullah ni watu bora na ni watu wazuri kuliko hao anaowaita mawahabi, hali ya kuwa kwa mujibu wa vile ambavyo wao masufi wanavyotizama hao wanaowaita mawahabi hawajafikia hata theluthi bali hata chembe ya itikadi chafu walizokuwa nazo Ashiatu Rafidha qatalahumullah. Lakini kijana huyu anaonesha kwamba Mashia Rafidha ni watu bora na ni watu wazuri sana kwake kuliko hao wanaowaita mawahabi, hali ya kuwa hao anaowaita mawahabi hawana dosari hata moja ya kiitikadi, hawana zaidi ya kwamba anachokifanya ni masingizio na kuwazulia hao anaowaita mawahabi, na uzushi huo na masingizio hayo wallahi hawezi kuyatetea. Na wote mmeshuhudia amekimbia na kuingia mitini, ameshindwa kutetea kile ambacho amewanasibishia hao anaowaita mawahabi. Baada ya kujibiwa akakimbia akajifanya kama hakuona kilichozungumzwa. Kwa hiyo huu ni mtihani uliokuwa mkubwa. Allah tabarak wa taala yeye ndiyo muongozaji, tunamuomba amuongoze huyo kijana. Na hilo limedhihiri kupitia maelezo yake huyu kijana pale alipofikia mahala akaonesha wazi kabisa kwamba maelezo yake na jilsa yake ameiweka kwa ajili ya kuwashambulia na kuwajibu hao mawahabi, kwa sababu ameeleza kabisa kwamba kwenye majlisi yake atanukuu kauli za mashekhe wa kiwahabi ili kuwaziba midomo hao anaowaita mawahabi.
Katika kulizungumza hili nitanukuu hapa kauli za mashekhe wa kiwahabi kusudi ili kuwaziba midomo wale wafuasi wa pote hili la kiwahabi, pote la kishaitani.
Na akasema kwamba hao mawahabi ni wafuasi wa pote la kiwahabi, pote la kishaitani.
Pote hili la kiwahabi, pote la kishaitani.
Sasa bwana Haji Upepo, je, unaweza ukaja kuthibitisha huo ushaitani wa hao mawahabi? Unaweza? Huoni kama unazidi kujikokotea na kujibebesha mizigo ya madhambi ambayo hutaweza kuibeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Umeshindwa kuja kutetea na kuja kubainisha ubaya wa itikadi za mawahabi, umeshindwa, umekimbia baada ya mimi kukuonesha kwamba hiyo unayodai kuwa ni itikadi ya kiwahabi ndio itikadi ya Ahlus Sunna. Umeshindwa kuja kujibu, umekimbia. Leo nakuja kuzungumza unasema mawahabi ni pote la kishaitani. Utaweza kutetea? Sisi tukwambia huwezi. Lakini cha ajabu ni kwamba hao unaowatetea Ashiatu Rafidha qatalahumullah, hao ndiyo pote na ndiyo kundi la kishaitani, na hilo ni kwa uthibitisho wa maneno ya maulama tokea zamani, kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah, kabla hajazaliwa Ibn Baz, kabla hajazaliwa Sheikh Al-Albani.
Tokea zamani inajulikana kwamba Rafidha ndiyo pote la kishaitani. Sasa uadilifu uko wapi? Uadilifu uko wapi? Watu ambao wametakasika na ubaya, wewe ndio unakuja kuwapakazia ushaitani, na badala yake unawatetea na kuwakumbatia watu ambao ndiyo kundi la kishaitani hasa. Al-Imamu Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala kwenye nunia yake, Imamu Al-Qahtani, na si Al-Qahtani peke yake, bali maulama wengi waliotangulia wamezungumza kuonesha kwamba mashia ni pote la kishaitani. Ukirejea kwenye nunia Imamu Al-Qahtani katika ubeti wa 132 anasema, la ta'taqid dina ar-rawafidh innahum ahlul muhali wa hizbatu shaitani, usiitakidi wala usifuate dini ya Rafidha, usifuate dini ya Mashia wala itikadi yao, kwani hakika wao ni watu wa muhali na ni kundi la shaitani. Tokea zamani wanajulikana Shi'atu Rafidha kwamba wao ndio kundi la shaitani, kundi lililotengenezwa na Mayahudi, Abdullah bin Saba al-Yahudi, inajulikana. So wanakujaje kuwanasibisha Ahlus Sunnati wal Jamaa as-Salafiyun ambao wametakasika? Unakujaje kuwanasibisha na ushaitani? Hii ni kuonesha kwamba wewe umeghilibiwa na chuki na wala hauna uadilifu. Allahul musta'an. Lakini cha ajabu pia ukadai na ukaonesha kwamba miongoni mwa hao mashekhe wa Kiwahabi ambao utazisoma kauli zao ili kuwaziba midomo hao unaoita mawahabi ni Ibn Taymiyyah.
Ukisoma kitabu Minhaju Sunna cha Ibn Taymiyyah, ukisoma kwenye juzuu ya 6 ukurasa wa 375 utakuta maneno haya ya Ibn Taymiyyah, anasema
kwa hakika, kuna baadhi ya wakati inakuwa kama vile akili zinawatoka kwa sababu ya chuki mlizokuwa nazo. Chuki iliyopindukia mipaka ni kitu kibaya kweli kweli, sawa? Sasa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ni shekhe wa Kiwahabi toka lini? Ibn Taymiyyah ni shekhe wa Kiwahabi toka lini? Na ukaongezea ulipoyasoma maneno yake kwenye kitabu chake Minhaju Sunnati Nabawiyya, ili kuyaegemea. Baada ya kuyasoma maneno yake ukasema Ibn Taymiyyah anasema Ahlus Sunna wanasema kadha kadha kadha, lakini yeye sio katika Ahlus Sunna, yeye na kundi lake la Kiwahabi.
Yani kwa maana Ibn Taymiyyah anavyosema kwamba wanachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, ingawa yeye mwenyewe na kundi lake la Kiwahabi sio katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sasa kwani kundi la Kiwahabi ni kundi la Ibn Taymiyyah? Kwa hiyo katika zama zake Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala alikuwa na kundi la Kiwahabi, na ilhali Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 728 Hijiria kama sijasahau. Muhammad ibn Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115 baada ya mamia ya miaka kupita. Hii inaonesha namna unavyozungumza maelezo kama mtu mjinga ambaye hajasoma. Kuna tofauti gani na yule ambaye aliyosema kwamba Ibn Taymiyyah bwana alikuwa mwana wa chuoni mzuri, Ibn Taymiyyah alikuwa mtu mzuri kabisa isipokuwa ameharibiwa na Muhammad ibn Abdul Wahhab? La haula wala quwwata illa billah. Allah akuongoze, kwa hakika hulijui ulifanyalo. Tayib, kuhusiana na Mashia,
wanawahesabu Mashia kwa ujumla wao kwamba ni makafiri.
Kwanza tuiweke wazi nukta moja. Tunaposema Mashia au linapotumika neno Shia ni makafiri, ghaliban huwa inakusudiwa Ashiatul Imamia, Shia Imamia Alithna Asharia ndio wanaokusudiwa, na linaweza likatumika neno Shia kwamba ni makafiri hali ya kuwa wanaokusudiwa ni Imamia Ithna Asharia. Na hii ndio pointi yetu ya msingi, kwa sababu Mashia wa Iran, dola ya kishia ya Irani ni dola ya Shia Imamia, sawa? Ni serikali ya kishia Imamia Ithna Asharia, unaelewana?
Baadhi ya mawahabi wana hesabu kile kinachoendelea baina ya Irani na Israel na Marekani, wanahesabu kwamba ni vita ya makafiri kwa makafiri. Yani wanaona kinachoendelea huko ni kupigana tu kafiri kwa kafiri.
Kwa hiyo kinachoendelea, kinachojiri ni baina ya Ashiatul Imamia Au ni baina ya dola ya Shia Imamia Ithna Asharia na Marekani? Je, linaweza likatumika neno Shia wakawa wanakusudiwa Imamia Ithna Asharia? Ndiyo, hilo ameliweka wazi al-Imam Abdussalam ibn Muhammad ibn Abdul Karim kwenye kitabu chake Athamaru Dani Sharhu Nuniyat al-Qahtani katika ukurasa wa 88 pale alipokuwa akiyazungumzia makundi ya Kishia. Alipolizungumzia pote la kwanza kabisa akasema al-Imamia al-Ithna Asharia ni kundi la Imamia al-Ithna Asharia. Kisha akasema fahiya al-aktharu adadan wal-adhharu quwwatan hatta innahum yumathiluna taqriban tis'ata a'shari ash-shi'ati al-mawjudina fil 'alam walihadha idha utliqa ash-shi'atu insarafa al-kalamu ila al-imamiyya wa hum al-musammawna bir-rafidha kama dhakarna. Anasema kundi hili la Shia Imamia ndiyo lenye idadi kubwa zaidi na ndiyo lenye nguvu zaidi, mpaka imefikia hatua hakika wao yumathiluna takriban tis'ata a'shari shi'ati al-mawjudin, wanafikia asilimia 99 ya mashia walioko ulimwenguni hivi sasa. Na kwa sababu hiyo linapoachiliwa na kutumika neno Shia, insarafa alkalamu ila al-imamia, maneno yanakuwa yanaelekea kwa Shia Imamia Ithna Asharia, na wao ndio wanaitwa Rafidha kama tulivyotaja. Kwa hiyo usianze kusema kwamba mashia wako wengi, sijui kuna Shia zaidia, sijui kuna Shia gani. Hapa tunawazungumzia Ashiatu Rafidha al-Imamia al-Ithna Asharia, ndiyo tunazungumzia kuhusu hukumu yao. Je, Imamia Ithna Asharia ni Waislamu au ni makafiri? Sawa, wewe umejaribu kuwatetea kwamba wao kwa ujumla wao ni Waislamu.
Shia kwa ujumla wao ni makafiri? Jawabu hapana. Tukizungumza mashia kwa ujumla wao tunasema mashia ni Waislamu na tunawahukumia vile ambavyo tunawahukumia Waislamu wengine,
kwa kuegemea kwenye baadhi ya maneno ya baadhi ya wanawachuoni wetu wa Ahli Sunnati wal Jamaa. Sasa cha ajabu ni kwamba wewe unasema mawahabi wote ni washirikina, salafia hawa masalafi wote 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 ni washirikina, lakini leo umekuja kuyafanya maneno yao kuwa ni hoja kwako wewe. Umeyataja haya maneno toka lini? Toka lini kwako wewe msufi au mbele yenu masufi maneno ya washirikina kama ulivyowaita yakawa ni hoja kwako wewe? Subhanallah. Lakini majawabu yetu kwanza tunasema kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, hawa maulama wetu wawili hawa ni kweli wametoa maelezo hayo ya kutokuwa kufurisha kwa ujumla wao Ashiatu Rafidha Al-Imamia, wametoa maelezo hayo. Sisi hatukatai bwana, na sisi tunajitahidi kuwa waadilifu, sio kama nyinyi bwana. Nyinyi mkiwazungumza hao mnaowaita mawahabi hamna uadilifu. Kwa hiyo hayo maneno wameyasema Sheikh Al-Albani rahimahullah, ambaye umeanza kunukuu maneno yake, ni kweli amesema hiyo, ndiyo msimamo wake. Ibn Taymiyyah kabla yake, naam, amesema hivyo, hatupingi hilo. Lakini unachotakiwa kukitambua, lazima ufahamu kwamba kwa mujibu wa kanuni za kielimu, la taklida fi mas'alati takfir, hakuna taklidi katika masala ya takfiri, hakuna. Hili linajulikana mbele ya maulama, hakuna taklidi. Wanazuoni waliofikia levu ya ijtihad kwa wao, la taklida fi masaili takfir, hakuna kuiga katika jambo la takfir, kwa maana ya kwamba mwanachuoni mujtahid kulingana na upeo wake aliyoufikia yeye haigi kwamba labda madamu labda fulani kamkufurisha fulani, Au mwanachuoni fulani kakufurisha pote fulani kwamba na mimi lazima nifuate hivyo. La, hilo jambo kwa wanawazuoni haliko. La taklida fi mas'alati takfir, hakuna kuiga katika masala ya takfir kwa wao. Hilo lazima ulitambue na ulijue. Lakini swali la msingi ambalo nakuuliza, je, kwako wewe kwa mujibu wa kanuni za kielimu, msimamo wapi umepata kwamba msimamo wa Imamu al-Albani na msimamo wa Ibn Taymiyyah kwamba huo msimamo wao ndiyo hoja na ndiyo lazima ufuatwe na ufanyiwe kazi? Umepata wapi hilo kwamba mtizamo wa Albani na mtizamo wa Ibn Taymiyyah umepata wapi kwenye vitabu vyenye kutegemewa kwamba mitizamo yao hawa wawili ndiyo hoja na ndiyo inatakiwa ifuatwe? Utakuja kutujibu katika hilo. Sisi tunasema kwamba haya ni masala ambayo yana vidhibiti vyake, yana taratibu zake, sawa? Na sisi hatujalazimishwa kwamba ni lazima tufuate mtizamo wa Albani au mtizamo wa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, bali wanawazuoni wengine wako ambao wanayatizama mambo na kuyapima mambo na kuyatizama makundi na mapote, sawa? Imethibiti kwa wao kwamba hili pote fulani, hili imamia, hili ni pote la kikafiri kulingamana na itikadi zao. Tumeelewana? Kwa hiyo tunasema kwamba mashia imamia al-ithna asharia hawa ni makafiri bila shaka. Na al-Imamu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ambaye kwamba umemnukuu pale alipokuwa anaelezea makundi mbalimbali ya kishia, lakini Shia Imamia atba'ul Khumaini, Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema la shakka fi kufrihim, hakuna shaka juu ya ukafiri wao, hakuna shaka juu ya ukafiri wao. Tumeelewana? Kwa hiyo tunakwambia kwamba kauli ambayo ni kauli ya sawasawa, kauli yenye nguvu ni kwamba Mashia Imamia Ar-Rafidha Ad-Dawlatul Iraniya hawa ni makafiri, la shaka fi dhalika. Kwa kinachoendelea baina ya Iran na Amerika ni baina ya makafiri kwa makafiri. Wewe unawakufurisha mawahabi, sawa? Hebu jalia kwamba kama ingekuwa la samaha Allah, Allah iepushe mbali, kama ingekuwa ni baina ya hao unaoita mawahabi na Amerika, usingalisema kwamba ni baina ya washirikina kwa washirikina. Ungesema ni baina mawahabi ni Waislamu, ni baina ya Waislamu kwa makafiri, kwa washirikina. Bila shaka usingesema hivyo, pamoja na kwamba hao unaoita mawahabi wala si makafiri wala si washirikina, na ushakimbia mjadala, umeshindwa kuthibitisha ukafiri na ushirikina wa mawahabi. Kwa kauli ya sawa sawa ni kwamba Imamia Ithna Asharia ni makafiri kulingana na itikadi zao chafu walizokuwa nazo. Na suala la kukufurishwa mashia Imamia ni jambo limethibiti au limepatikana, si kama ulivyodai wewe kwamba eti huwezi kupata kauli ya mwanachuoni hata mmoja wa kale, na ukasema kwamba eti huwezi kupata ijmaa juu ya hilo kwamba mashia ni makafiri, ukadai kwamba eti maulamaa wa kale walikuwa wanamkufurisha Shia mmoja mmoja.
Wanachuoni waliopita na waliokuja baadaye walikuwa wakiwazungumzia mashia, wanamkufurisha Shia kwa mmoja mmoja kwa mujibu wa kauli au kitendo chake. Na kwa hivyo hata ijma ya ulama hutoipata wakiwakufurisha mashia kwa ujumla.
Wakadhabta, na wallahi umesema urongo katika hilo, ukidai kwamba hakuna mwanachuoni hata mmoja ambaye amewakufurisha Rafidha kwa ujumla wao. Huo ni uongo. Kadhabta wallahi fi dhalika, umesema uongo katika hilo. Lakini hii inaonesha ufinyu na uchache wa maarifa yako, uchache wa bahthi uliokuwa nayo. Kwa nini usifanye bahthi kwanza kabla ya kuzungumza? Kwa nini usifanye bahthi? Hata kama labda vitabu huna, lakini hivi sasa mambo yako rahisi. Umeshindwa angalau kufanya basi utafiti, kuingia angalau hata kwenye mtandao ukajaribu kuangalia. La haula wala quwwata illa billah. Sasa Kwanza kabisa, je, hakuna mwanachuoni wa kale wa zamani kabisa ambaye amewakufurisha Ashia Arrafidha kwa ujumla wao kama walivyodai? Hakuna? Jawabu, yuko, bali wako wanawachuoni wengi tu zaidi ya mmoja ambao wamewakufurisha Arrafidha kwa ujumla wao. Na hawa maulama ni maulama wa kale tokea hajazaliwa Ibn Taymiyyah, tokea hajazaliwa Al-Qadhi Iyad ibn Musa, bali wanawachuoni wa kale tokea zama za as-salaf as-salih. Wa kwanza katika hao maulama ni al-Imam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ndio ambaye wa kwanza ambaye tunamtaja hapa, al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullah, kwenye kitabu chake Khalqu Af'ali al-Ibadi. Unafahamu Imam al-Bukhari amefariki mwaka gani? Kabla hajazaliwa Ibn Taymiyyah. Anasema Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, ma ubali sallaitu khalfa al-jahmiyyi war-rafidhiyyi am sallaitu khalfa al-yahudiyyi wan-nasara wala yusallamu alayhim wala yu'aduna wala yashhadun wala tu'kalu dhabaihuhum. Anasema Imam al-Bukhari, mimi sijali, la ubali, sijali nimeswali nyuma ya Jahmi au Rafidhi Mshia, au nimeswali nyuma ya Muyahudi au Mkristo, na wala hao watu hawatakiwi kusalimiwa wala kutembelewa wala kufanya kuwa ni mashahidi, wala yushhadun au wala hawafai kutoa ushahidi, wala tukalu dhabaihuhum, na wala havifai kuliwa vichinjwa vyao. Kina nani hao? Aljahmiya na Arrafidha, Mashia. Yani maelezo yake Imam al-Bukhari yanaonyesha wazi kwamba haifai kusali nyuma ya mshia, nyuma ya mashia ni sawa na kusali nyuma ya Mayahudi na Manasara. Inafaa? Jawabu, haifai. Hawafai kusalimiwa hao mashia, wala kutembelewa, wala kutoa ushahidi, wala haifai kuliwa vichinjwa vyao. Je, huyu hajawakufurisha? Sasa unakuja unaropoka ropoka hapa maneno kwamba oh, hakuna mwanachuoni, huwezi kupata mwanachuoni wa kale. Acha ujinga bwana, kaa ukasome, ufuatilie vizuri, fuatilia vizuri bwana. Bali mwanachuoni mwingine ambaye alikuweko kabla ya Imamu al-Bukhari rahimahullah, inawezekana ni huyu ni kabla ya Imamu al-Bukhari, ni al-Imamu Ahmad ibn Yunus. Al-Imamu Ahmad ibn Yunus, Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala amemtaja al-Imamu Ahmad ibn Yunus. Huyu ni mwanafunzi wa al-Imamu Sufyan ath-Thauri na ni shekhe wa Imamu al-Bukhari, kwa sababu huyu amepokea kwa Sufyan ath-Thauri, amemsikia Sufyan ath-Thauri, na Imamu al-Bukhari pia naye amemsikia huyu al-Imamu Ahmad ibn Yunus. Sasa anasemaje? Anasema Imamu Ahmad ibn Yunus anasema, lau anna yahudiyan dhabaha shatan wa dhabaha rafidhiyun la akaltu dhabihata al-yahudi wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum lam akul dhabihata ar-rafidhi li'annahu murtaddun 'anil islami. Haya maneno ameyataja, ameyanukuu al-Imamu Shaykhul Islami Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul. Sawa? Anasema Ahmad bin Yunus, na huyu mwanachuoni amezaliwa kama anavyosema Imamu Dhahabi mwaka wa 132, 132 Hijiria. Anasema lau Muyahudi atachinja mbuzi na Rafidhi mshia akachinja, mimi ningekula kichinjwa cha Muyahudi, kwa sababu Allah anasema na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chao ni halali kwao, na chakula chenu ni halali kwao, na wala nisingelikula kichinjwa cha mshia, kwa sababu yeye ameritadi, ametoka kwenye Uislamu. Sasa mbona unakuwa unaropoka, unakuwa ni mwepesi kuzungumza maneno ambayo hujayafanyia utafiti? Subhanallah. Haya yamezungumzwa zamani kabisa, hajazaliwa Ibn Taymiyyah, Rahimahullah, hajazaliwa Albani wala nani. Sasa maelezo yako yanaashiria kana kwamba eti mawahabi ndio wanaosema kwamba mashia ni makafiri. Sasa hawa nao ni mawahabi. Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ni wahabi. Imamu Ahmad ibn Yunus, Sheikh wa Imamu al-Bukhari, mwanafunzi wa Sufyan al-Thawri, ni wahabi. Kwa hiyo usio unakurupuka ewe kijana, na uhakika ni huo kwamba Shia Rafidha Imamia ni makafiri, ni makafiri. La hawla wala quwwata illa billah. Bali al-Imamu Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala naye ametoa maelezo kama hayo. Imamu Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Faslu fil Milali wan Nihal, Al-Faslu fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal, juzuu ya pili ukurasa wa 78, anasema baada ya maelezo yaliyotangulia, inna rafidhata laysu muslimina wa laysa qawluhum hujjatan ala ad-din. Akaendelea akasema, wa hiya ta'ifatun tajri majra al-yahudi wan nasara fi at-takdhibi wal kufr. Hakika Rafidha, Imamia, Mashia si Waislamu, hawakuwa katika Waislamu, si katika Waislamu, na haikuwa kauli yao ni hoja katika dini, nalo ni kundi lenye kupita katika mapito ya Mayahudi na Manasara katika kukadhibisha na kukufuru. Allahu Akbar. Sasa unakurupuka tu kuja kusema kwamba hakuna mwanachuoni yoyote ambaye amewakufurisha Mashia Rafidha. Una matatizo wewe kijana. Na ulipodai kwamba huwezi kupata ijmaa iliyonukuliwa juu ya kuwakufurisha Mashia kwa ujumla wao, hawa Imamia ambao tunawakusudia sisi, hilo pia si kweli. Wako baadhi ya ahli ilmi ambao wamethubutu kunukuu ijmaa katika hilo, wako. Na miongoni mwa maulama hao ambao wamenukuu, wametaja ijmaa ni al-Imamu As-Sam'ani, Al-Imamu As-Sam'ani rahimahullahu ta'ala, kwenye kitabu chake Al-Ansab anasema ajma'atil ummatu ala takfiri al-imamiyati li'annahum ya'taqiduna tadlil as-sahaba wa yunkiruna ijma'ahum. Ajma'atil ummatu, wameafikiana umma maulama juu ya kuwakufurisha Imamia, Shia Rafidha, ambao ndio hao mashia wa Iran, ad-dawlatul iraniya dawlatun shi'iyatun rafidhiya, ni dola ya kishia Rafidha Imamia. As-Sam'ani rahimahullahu ta'ala amefariki mwaka 500 na ziada. Anasema ajma'atil umma, wameafikiana umma juu ya kuwakufurisha Shia Imamia Ithna Asharia, kwa sababu wao wanaitakidi upotevu wa masahaba na wanaipinga ijmaa ya masahaba hao mashia Imamia. Huyu ni Imamu Sam'ani rahimahullahu ta'ala. Ndio maana atakwambia kwamba hawa Imamia ni kufar bila shaka. Kwa kinachoendelea baina ya Iran na Marekani ni baina ya makafiri kwa makafiri, wao kwa wao. Tunasema Allahumma ahlik adh-dhalimina bidh-dhalimin, ewe Allah waangamize madhalim kwa madhalim wenzao, wao kwa wao, wao kwa wao. Na sisi tunasema kama walivyosema mashekhe zetu hafidhahumullahu ta'ala, kwamba hatushabiki mahali popote wala hatusimami mahala popote, kwamba tusimama huku au tusimama huku, la. Na inajulikana kwa mujibu wa historia, inafahamika kwamba ukiachilia mbali kwamba hawa Imamia Ithna Asharia ni makafiri, bali ni watu dhalama. Soma historia namna dola yao ya Safawia, ad-dawlatu Safawia, namna ilivyosimama Irani huko, ambapo kabla ya dawlatu Safawia kusimama Irani ilikuwa ni nchi ya Masunni, Ahlus Sunnah wal Jamaa, ala madhhabi Shafi'iyya, ala madhhabi Shafi'i. Lakini iliposimama ad-dawlatu Safawia Unajua walifanya kitu gani? Hujui wewe. Inaonekana kama utafiti wako ni mdogo sana. Fuatilia sasa, fuatilia ujue kwamba ni kitu gani walichokifanya ad-Daulatu Safawiya, mpaka ikasimama dola yao Irani. Walifanya kitu gani? Akina Shah Ismail As-Safawi walifanya nini? Bali inajulikana kwamba hawa mashia Imamia Ithna Asharia wao na Amerika ni kitu kimoja, ni kitu kimoja. Kwa mujibu wa historia ni kwamba hata kwenye kuingiza huo ushia wao huko Irani walishirikiana na Amerika. Amerika iliwasaidia. Subhanallah. Sasa watu wakisema kwamba ni wao kwa wao, kuna shida gani hapo? Hakuna shida yoyote isipokuwa ni kwa sababu tu ya ule ujinga wako na kutokujitambua. Wa lazima ulitambue hilo. Tayib, tumalizie kwa kuangalia itikadi za Mashia. Sawa, itikadi za Mashia, itikadi zao ndizo ambazo kwamba zinawafanya wawe ni kufar. Sawa, ukirejea kwenye kitabu hiki Athamaru Dani Sharh Nuniyat al-Qahtani, al-Imam Abdussalam ibn Muhammad ibn Abdul Karim ameeleza, hafidhahullahu ta'ala, ameeleza anasema ahamu aqaidi rafidha, zilizokuwa muhimu zaidi katika itikadi za Rafidha Mashia. Arrafidhatu min akhbathi alfiraqi ala alitlaqi wa adalliha wa ab'adiha 'anil huda wa ajma'iha li sunufi ad-dalal hatta inna kulla wahidatin min dalalatihim ala kathratiha hiya bid'atun kufuriyatun muhlikatun ala infiradiha fakaifa bimajmu'iha. Anasema Rafidha Mashia ni miongoni mwa wachafu zaidi kuliko mapote yote, makundi yote kwa ujumla, ala itlaq, na ni pote lililokuwa mbali zaidi na uongofu, na ni pote ambalo limekusanya zaidi aina mbalimbali za upotevu, mpaka hakika kila moja katika upotevu wao na itikadi zao pamoja na wingi wake inakuwa ni bid'a yenye kukufurisha na kuangamiza kwa kuipwekesha tu. Vipi itakuwa sasa zikikusanywa zote itikadi zao kwa pamoja? Akasema wahaka ashhara maqalatihim ala wajhi al-ikhtisar, na chukua zilizokuwa mashuhuri zaidi katika itikadi zao kwa ikhtisar, kwa kifupi kabisa. Itikadi ya wao ya kwanza al-imama, ni uimamu. Anasema al-imamatu inda al-imamiyya aslun min usuli din, uimamu kwa mbele ya mashia ni msingi katika misingi ya dini yao. La yasihu al-imanu illa bil-imani biha, haifai kwa wao imani pasina kuamini msingi huo. Wa hiya indahum mansabun ilahiyun kanubuwa, na uimamu kwao wao ni cheo cha kiuungu kama unabii au a'dham, au ni zaidi hata ya unabii. Yakhtaru Allahu lahu bisabiqi ilmihi biibadihi kama yakhtaru linnubuwa, kwamba Allah ndiye anayechagua kwa elimu yake iliyotangulia kwa waja wake kama anavyochagua utume. Wa ya'muru an-nabiyya bi an yadulla al-ummata alayhi, na kwamba eti ndio anamuamrisha nabii ajulishe umma juu ya hilo. Hiyo ni itikadi yao ya kwanza kabisa, sawa, ambapo wameingiza msingi kwamba huu ni msingi wa dini, hali ya kuwa si kweli, si katika jambo haliko hivyo, kiasi cha wao kuwakufurisha Waislamu wote juu ya hilo, kwamba Waislamu wote wasiokuwa wao ni kufar, ni makafiri, kwa sababu hawajaamini msingi wao wanauona wao. Sawa, la haula wala quwwata illa billah. Akasema ya pili katika itikadi zao al-isma, ni kukingwa na makosa kwa maimamu wao kama wanavyodai, hali ya kuwa kwa mujibu wa dini na mafundisho ya Qur'an na Sunna hakuna aliyekingwa na makosa baada ya manabii wa Allah tabaraka wa taala. Akasema fal a'immatu lithna ashara inda shi'ati al-imamiyya ma'sumuna fi za'mihim min al-khata'i wan-nisyan, maimamu wa Shia, maimamu 12 mbele ya mashia imamia wamekingwa kwa madai yao Na makosa na kusahau. Tena sio kukingwa na makosa tu, bali hata kusahau, eti wao hawasahau. Wa maasumuna min iktirafi alkabair wasaghair, na wamekingwa kutokana na kutenda madhambi makubwa na madogo. Na akasema wakathiran ma yubalighuna fi taqdisihim ila haddi isbaghi sifati rububiyya wal uluhiyyati alayhim, na mara nyingi wanavuka mipaka katika kuwatukuza maimamu wao kufikia kwenye kikomo cha kuwamiminia maimamu wao sifa za rububia, sifa za kiungu. Naam, ndivyo, kwa sababu ukisema kwamba imamu fulani amekingwa, hakosei, si dhambi ndogo wala kubwa, wala hasahau hata kidogo, huyo sio mtu tena, huyo ni Mungu. Kwa hiyo wanawapa sifa za uungu maimamu wao, na hiyo ndiyo itikadi, ndiyo misingi ya dini ya Imamia Ithna Asharia. Hiyo ndio misingi yao. Jambo la tatu, itikadi ya tatu, anasema al-ilmu ladunni, al-ilmu ladunni, ni al-ilmu ladunni, yani elimu ya automatically ya kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Yarauna anna kulla imamin min al-a'immati yamliku ilman min ladunni rasul, wao wanaitakidi kwamba kila imam katika maimamu wao anamiliki elimu iliyotoka kwa Bwana Mtume. Khussa bihi min duni almuslimin, amehusishwa kwa imamu hiyo kinyume na Waislamu wengine. Wa annahum ya'lamuna alghaiba, na kwamba wao maimamu wao wanajua ghaibu. Wa anna rasula qad istawda'ahum asrara sharia, na kwamba Bwana Mtume aliwahusisha wao na siri za sheria. Hiyo ni itikadi ya tatu. Akataja na itikadi ya nne, kuamini kwao alghaiba. Yarauna anna al-imama athani ashar huwa Muhammad al-Hasan al-Askari qad ghaba fi sirdabihi wa anna lahu ghaibatan sughra wa ghaibatan kubra wa tilka min asatirihim. Wanadai kwamba wanaamini Mashia Imamia Ithna Asharia kwamba imamu wao wa 12 ambaye ni Muhammad bin Hasan al-Askari, kwa madai yao kwamba alipotea katika pango na ana upoteaji wa aina mbili, upoteaji mdogo na upoteaji mkubwa. Na hiyo ni katika asatiri zao, mambo ya ajabu kabisa. Wao wanadai kwamba alipotea, lakini watu wanaweza wakaongea naye, vitu vya ajabu ajabu kabisa, mambo ambayo kwamba ni itikadi za kufuria. Itikadi ya tano anasema arrajaa, wanaamini rajaa, kurejea. Wadhalika annahum ya'taqiduna anna imamahum almaz'uma hadha sayakhruju min as-sirdab, na hilo ni kwa sababu wao wanaitakidi kwamba imamu wao huyu anayedaiwa atakuja kutokea kutoka kwenye pango. Wa annahu sayaktasu min khusumi shi'ati jamia, na kwamba atakapotokea atakuja kuwasimamishia kisasi wagomvi na maadui wa mashia wote. Wa hadha huwa mahdi shi'ati almuftara, na huyu ndio mahdi wa kishia ali mwenye kuzuliwa. Wa huwa ghairu almahdi inda ahli sunna, na huyu sio yule mahdi ambaye amebainishwa na mtume mbele ya ahli sunna. Anasema wal imamiyatu jami'an taqulu birraja, na imamia ishia wote wanaitakidi rajaa, kurejea kwa imamu wao huyo, kwamba atakuja kufanya ufidhuli na ufisadi, na atakuja kubomoa misikiti, atabomoa msikiti wa Bwana Mtume Maka na Madina, bali atabomoa misikiti yote duniani, na kazi yake atakuwa ni kuwafyekelea mbali ahlus sunnati wal jamaa. Eti atakuja atawafufua akina Abubakar, akina Umar, akina Uthman, atawafufua alafu awasimamishie hadi na Bibi Aisha. Itikadi za ajabu kabisa. Itikadi ya sita, albaraatu min albaraa yatabarrauna min alkhulafai thalatha, ni kujiweka mbali na kujitenga, wanajitenga na makhalifa watatu Abubakar na Umar na Uthman. Wayanatunahum biakbahi sifati, na wanawatajia sifa mbaya na sifa chafu. Zaimina annahum ightasabu alkhilafa min Ali, wakidai kwamba wao walipokonya, walipora ukhalifa na kumpora Ali bin Abi Talib. Wayajaluna min a'zami alqurbati, na wanajalia kuwa ni miongoni mwa vikurubisho vikubwa zaidi la'nu Abi Bakr na Umar, ni kumlani Abu Bakar na Umar na mengineyo. Almuhim, itikadi zao ni nyingi sana ambazo kwamba ndiyo misingi ya dini yao na ndiyo dola ya kishia ya Irani imesimama juu ya dini hiyo, bali ndiyo dini rasmi ya kiserikali. Kwa hiyo kinachoendelea baina ya Iran na Amerika ni baina ya al-kufar bil kufar, la shakka fi dhalika, hakuna shaka katika hilo. Maelezo ni mengi ametaja Sheikh hapa kwa ikhtisar.
Ametaja itikadi za Kishia Imamia Ithna Asharia, itikadi kumi na tano, itikadi 15 kwa ikhtisar, ambazo ni itikadi za kufur walizokuwa nazo. Na mwisho akasema wahasilu dhalika kullihi annahum ummatun ukhra ghairu ummatina na'udhu billahi min ad-dhalala. Alhasil, yani ufupisho wa yote hayo, natija ya yote hayo ni kwamba wao mashia ni umma mwingine kabisa usiokuwa umati wetu wa Kiislamu, ni umma mwingine, ni dini nyingine isiyokuwa dini yetu ya Kiislamu. Tunamuomba Allah atukinge kutokamana na upotevu. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.